Tupendane. Mimi ni mtoto wa pili wa Bwana na Bibi Mashuhuri. Nilipotimiza umri wa miaka 4, nilijiunga na shule ya chekechea ya Tujiinue na nikasomea huko kwa muda wa miaka 2. Baadaye, mwaka wa 1976, nilijiunga na shule ya msingi ya Tujiinue ambapo nilisoma hadi darasa la 8. Nilikuwa mwepesi wa kuelewa mambo haraka shuleni. Kwa sababu hii, nilifanywa kuwa kiranja wa mchezo na vilabu, wadhifa ambao niliutekeleza kwa miaka 3. Nilifuzu vyema mtihani wa kitaifa na kujiunga na shule ya upili ya kitaifa ya Alliance mwaka wa 1985. Baada ya kujiunga na shule ya upili, nilisoma mwaka mmoja lakini nikakatiza masomo kwa ajili ya ukosefu wa karo. Nilikaa nyumbani kwa miaka 2 kisha nikapata mdhamini aliyejitolea kunilipia karo hadi nilipomaliza masomo yangu. Nilirejea shuleni katika kidato cha kwanza na kutia bidii za mchwa. Nilihitimu shule ya upili mwaka wa 1991 kwa alama ya A. Nilijiunga na chuo kikuu cha Nairobi mwaka wa 1993 ambapo nilisomea shahada ya uhasibu. Baada ya kufuzu kutoka chuo kikuu mwaka wa 1997, nilijitosa mjini kutafuta kibarua angalau nisukume gurudumu la maisha. Nilipata kazi kama tarishi katika kampuni moja ya uchapishaji wa majarida huko mjini. Nilifanya kazi hii kwa muda wa mwaka mmoja kabla ya kupata kazi nyingine. Baada ya mwaka mmoja, niliajiriwa kama mpangaji wa zamu katika kampuni moja ya kuuza maziwa huko mjini. Miezi 3 baadaye, kampuni ilitangaza nafasi ya kazi ya uhasibu ambayo nilituma maombi na nikaipata. Niliajiriwa kama mhasibu wa kampuni mnamo mwaka wa 2000. Nimekuwa nikifanya kazi hii kwa bidii hadi sasa. Mwaka wa 2003 nilifunga ndoa na pamoja na bibi yangu. Tumejaliwa na watoto wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume, ambao wako katika shule ya msingi. Kufikia nilipo sasa, haijakuwa safari rahisi, pamoja na shahada yangu.
Hakuna pale imenichukua muda kupata kazi niliyosomea. Hata hivyo nashukuru kwa yote niliyopitia, maana yanifunza mengi. Nimekuwa nikiwasaidia watoto kadhaa mayatima kwa kuwalipia karo kama malipo ya msaada nilioupata. Kwa sasa ninanuia kuiacha kazi hii ya uhasibu baada ya mwaka mmoja na kugombea kiti cha ubunge katika uchaguzi mkuu ujao. Ni matumaini yangu kuwa nitaweza kuwasaidia wasiojiweza katika jamii ili nao waweze kufikia au kutimiza malengo yao maishani. Ni maombi yangu kutimiza hayo, kwani ninaamini kuwa kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Oh. Wakati nitakupa uandike kuhusu tawasifu.